Mimi naitwa, wameweza kuniita daktari kwa sababu ya taaluma yangu ni mama Mayrose Kavura Majinge, ni daktari wa maendeleo ya binadamu na nimebobea katika afya bora ya akili. Unajua wengi mmezoea afya ya akili, hii ni afya bora ya akili. Na mimi pia ni mkurugenzi mtendaji wa NGO inayoitwa Family Vibes Foundation ambayo tunashughulika na masuala ya afya bora ya akili. Na leo hii tumekuja mbele yenu ama nimekuja rasmi mbele yenu kwa ajili ya jambo ambalo kwa kweli limeleta mgogoro ama linaitwa ni gonjwa hatari sana linaloambukiza kwa kasi kweli kweli na linaua zaidi ya ugonjwa wowote. Gonjwa hilo bahati mbaya sana watu wanalo, wanaishi nalo, na kila mmoja wetu ni muhanga kwalo, lakini bahati mbaya wengi wetu hatujui kama ni gonjwa. Lakini wataalamu wa saikososiolojia wamegundua kwamba chuki ni ugonjwa hatari sana na unaambukiza kwa kasi kweli kweli na unaua kuliko ugonjwa wowote uliowahi kutokea ama kusikiwa na sisi wanadamu. Na kwa hakika mmezoea kusema VVU kwamba inapunguza kinga. Hakuna gonjwa linalopunguza kinga ya mwanadamu kama chuki. Chuki imethibitika kwamba inapunguza kinga ya mwanadamu kuliko ugonjwa wowote. Mimi kama mtaaluma mkuu wa afya bora ya akili na maendeleo ya binadamu, baada ya kukutana na ukweli huo, nikaona si vema kutangazia tu umma kwamba jamani, kuna gonjwa hatari la chuki, kabla ya kupata suluhu yake. Tukafanya utafiti, nini tiba ya hili gonjwa, ili tunapoambieni kwamba hili ni gonjwa hatari, pia tuwape na tiba yake. Leo ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, nimekuja mbele yenu kuwapa hiyo taarifa, kwanza kujua kuna gonjwa hatari sana linaloitwa chuki, lakini habari njema tumekuja na tiba yake. Katika kuleta tiba hii kwa jamii, tulikaa na kutafakari, mimi na jopo la wenzangu, tuanzie katika kundi gani ili tiba hii iweze kusambaa na kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu kila mmoja ni muhanga wa chuki mpaka aliye katika tumbo la mama. Baada ya kutafakari, tukaamua tuanze na kundi la watu mashuhuri. Katika kundi hilo tuliona kwamba umuhimu wa watu mashuhuri utasaidia katika jamii kufikisha tiba hiyo kwa haraka sana, na tutaliponya jamii yetu na kuweza kuishi vizuri na kuacha kuishiishi. Katika kuandaa mbinu ya kuwapata watu mashuhuri, pia tukatafakari tufanye nini ili tuwapate watu mashuhuri, kwa sababu wote mnafahamu kwa kweli watu mashuhuri wana majukumu mengi, kwa sababu jamii inawahitaji. Kwa hiyo tulichokifanya, mimi mwenyewe kama mtaaluma mkuu nikaona kuna haja ya kutafuta tukio ama shughuli ya kuwakutanisha hawa watu mashuhuri. Katika tafakari tukakumbuka kuna siku ya wapendanao, ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu kinyume cha chuki huo ugonjwa ni upendo. Lakini tunayo siku yetu ya wapendanao duniani, tunaiadhimisha kila mwaka. Lakini tukasema kwa kuwa siku hiyo tayari watu tuna shughuli zetu, tumeshajiandalia kila mwaka, watu wana shughuli zao, tukaona tusiingilie ile, tuangalie namna gani tutatumia hiyo siku kwa namna ambayo tusiharibu taratibu na shughuli zilizoandaliwa na jamii yetu katika kuiadhimisha. Katika hilo tukakumbuka kwamba kuna ile Valentine Eve, ule usiku wa Valentine ambao huwa hakuna shughuli yoyote, ambao haujawahi kutumika.
Tukasema tutaanzisha Valentine Eve, lakini haikuwa Eve tu, kwa kuipa uzito, kwa sababu tunataka tuhamasishe upendo wa dhati. Nikisema upendo wa dhati, ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, mtakuwa mnanielewa, nyewe wote ni watu wazima. Japo huwa tuna siku yetu ya wapendanao, lakini siku hizi upendo umekuwa ni kwa kweli wanasema wa kuungaunga. Upendo umekuwa yani tutapeana maua, oh, I love you so much, lakini kiukweli katika maisha ya ukweli si ukweli, upendo wa dhati. Tukasema tutaiweka siku ya Valentine Eve kwa ajili ya upendo wa nchi, ama kwa lugha nyepesi ama iliyozoeleka ama yenye uzito wake, uzalendo. Iwe ni usiku wa uzalendo. Uzalendo maana yake ni kupendana sisi kwa sisi na mazingira yetu, ama kupenda nchi yetu, kwa sababu nchi ni watu na mazingira yao. Kwa hiyo katika kupenda nchi yetu na mazingira yetu, maana yake tutakuwa tumeonyesha upendo wa dhati. Na ndio maana tukawafikiria watu mashuhuri, kwa sababu huwezi kuitwa mashuhuri kama hujaifanyia kitu jamii, kama jamii haikuhitaji. Kwa hiyo wewe umekuwa mashuhuri kwa sababu jamii inakuhitaji. Inakuhitaji kwa sababu kuna mambo unafanya kwa ajili yake. Na ndio maana tukaona tuwaombe watu mashuhuri tukutane siku ya Valentine Eve, ila tukaiongezea na uzito Patriotic Awards, kwamba ni siku ya usiku wa wapendanao, kuamkia siku ya wapendanao, lakini tuwe tunatoa tuzo kwa ajili ya watu wazalendo. Na wazalendo wetu wa kwanza kabisa ambao tumeona tuanze nao ni watu mashuhuri. Kwa hiyo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu 2025 tutakuwa na Valentine Eve Patriotic Award, au tuseme usiku ule wa kuamkia wapendanao wa tuzo za wazalendo kwa ajili ya hao watu mashuhuri, lakini lengo ni kukutana nao, kuadhimisha pamoja, kuzindua rasmi siku hiyo ambayo tutaifanya kila mwaka, siku ya kutafakari mapenzi ya nchi yetu, siku ya kupeana tuzo, kupongezana kwa wale ambao wametoa michango katika taifa, ili upendo uwe wa dhati, kwa sababu kama tutapendana sisi na mazingira yetu, hata tunaposherehekea ile Valentine italeta maana. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu itakuwa siku ya Alhamisi. Tunawaalika watu mashuhuri mbalimbali washiriki nasi siku hiyo jioni katika ukumbi wa Hyatt Regency Dar es Salaam hapa, ili kwa pamoja nao tuwashirikishe hiyo tiba. Wao tunaamini wataifikisha vizuri na kwa kasi kubwa katika jamii yetu. Ndugu zangu, hayo ndio niliowaitieni, nikiamini kila mmoja wetu hapa ni muhanga wa chuki. Lakini siku hiyo tukasema pia kwa uzito wake, ukiongelea chuki, mtoto wake mkubwa ni mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni wimbo tunaoimba toka mimi niko mdogo, nasikia mmomonyoko wa maadili, jamani, mmomonyoko wa maadili, na unatudhuru kweli kweli katika mustakabali wa maisha yetu, katika mustakabali wa maendeleo yetu, katika kumong'onyoa na kuondoa heshima zetu. Nikasema kama mtaaluma mkuu, siku hiyo tunapokutana na watu hao mashuhuri, tutatafakari tiba ya mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki. Na katika hilo tukasema kwamba tutazingatia mchango wa watu mashuhuri katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki katika maisha yetu. Na katika hilo tumewaomba wadau mbalimbali waje kutoa na wenyewe mitazamo yao kulingana na maeneo mbalimbali muhimu. Tutakuwa na watu wa eneo la maadili. Tumempata Jaji Mwangesi ambaye yeye ni kamishna wa maadili ya viongozi wa umma. Pia tumemuomba viongozi wa dini. Tutakuwa na kina Mufti, tutakuwa na kina wale viongozi wa CCT, mwenyekiti tutakuwa naye Askofu Shoo, tutakuwa na askofu wa TEC, Rais Askofu Pisa.
Lakini pia tutakuwa na watu, ndugu zangu, chuki hii ukiangalia kitaalamu tunachukiana asilimia kubwa sana inaanzia kwenye mambo ya maisha. Ugumu wa maisha unaleta chuki, ndugu zangu. Na katika ugumu wa maisha kuna kitu kinaitwa, vijana wa siku hizi wanaita maokoto, pesa, uchumi. Tukasema katika kusubiri kupata tiba lazima pia tuongee, tumchukue mtu wa eneo hilo la uchumi, naye aongelee namna ambavyo uchumi nao unaathiri ama unaleta changamoto ya mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki katika jamii yetu. Kwa hiyo tumemuomba Mr. Kayombo, yeye ni mkurugenzi katika eneo la elimu kwa mlipa kodi. Si mnajua jamani, taifa lipate uchumi mzuri lazima walipa kodi tulipe kodi, na huo ni uzalendo. Kwa hiyo tumemuomba naye mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi aje atueleze mchango wa uchumi katika kukabiliana mchango wa pato la taifa katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki. Lakini pia tumemuomba waziri wa maendeleo ya jamii, kwa sababu yote haya ni kuhusu maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Mama Dr. Dorothy Gwajima, naye aje atuambie huu mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki katika ustawi wa jamii tunafanyaje, anaona nini, naye atueleze. Tumemuita. Lakini pia tumemuita waziri wa afya, kwa sababu katika yote haya, ili tuwe tuna furaha, chuki isiwepo. Ukiwa unaumwa ndugu yangu, uso utajikunja tu, utakuwa na chuki, kwa sababu hata dawa tu zinakupa chuki. Kwa hiyo tumemuita na waziri wa afya Mama Jenista Mhagama aje atuambie hivi afya ina mchango gani katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki. Vile vile tumeomba na ndio mambo ya social media. Social media tumemwomba mkurugenzi Dr. Jabiri aje na yeye atuambie mchango wa social media katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki katika jamii yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya kusikia hayo sasa tutapata tiba ambayo mimi mwenyewe kama mtaaluma mkuu nitaitoa siku hiyo. Watanzania mtaipata, wale watu tutakuwa nao pale watasikia. Tutashirikiana kuweka mbinu za kufikisha kwa kasi tiba hiyo kwa Watanzania wote, ili tuache kuishi, tuishi, tuache kuishiishi, tuishi. Na mimi leo niwaalike Watanzania wenzangu kupitia kwenu waandishi wa habari, sasa tuseme basi kuhusu mmomonyoko wa maadili. Tumekuwa kila siku mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, lakini ni nani atakuja kutusaidia na hili janga? Tunahangaika na chuki kila siku, ni nani atakuja kutuondolea gonjwa hilo kama sio mimi na wewe? Sasa tuseme basi, na niwakumbushe, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Ni wakati muhimu sana katika kusimamia na kuliangalia kwa macho mawili taifa letu. Ndugu zangu, tumezoea kuona wakati wa uchaguzi watu wakitafuta kura zao, matusi mengi, watu wanavunjiana heshima, lakini mwisho tena tunaulizana, mmomonyoko umemomonyoka, nani anamong'onyoa? Nichukue fursa hii Watanzania wenzangu kualika watu wetu mashuhuri. Utaratibu wetu tumetoa mialiko mbalimbali kwenye taasisi na tunaendelea kuwaomba watu washirikiane waje siku hiyo. Kuna mchango kwa sababu pale Kempinski jamani, tumewapeleka pale kwa sababu ya usalama na utulivu. Tunataka wajisikie salama na tulivu ili tunapopeana tiba ifanye kazi vizuri.